Katika msikiti huu. Nami niwaahidi wana Mafia, kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa, ninaomba mridhie msikiti huu nihudumie mimi mwenyewe kwa kipindi cha miezi 6. Ninaomba mridhie angalau miezi 6 niweze kuhudumia kwa shughuli ya umeme na shughuli nyingine. Lakini pili, nichukue fursa hii kumshukuru kila mmoja wenu. Niwashukuru mashehe wa Mafia, niwashukuru wananchi wa Mafia, lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru wafadhili wetu waliojitoa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Tunapowashukuru wao kwa kiwango cha fedha walizozitoa kwa ajili ya ibada, nichukue fursa hii kumshukuru Sheikh Hamisi Mpunga aliyekuwa mmiliki wa eneo hili. Nimeambiwa nyumba yake ni hii, ilikuwa ni hii hapa. Tunamshukuru sana sana. Wanaposema sadaka tujalia, hii sasa ndio sadaka ambayo Mwenyezi Mungu ameikusudia. Na ibada hii aliyoifanya itadumu katika nyakati zote hadi pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapoamua kuturejesha siku ya Kiyama. Na sadaka hii itakwenda kumfaa kila mmoja wetu, yule aliyetoa chochote, aliyeshiriki kutoa wazo, aliyeshiriki kubeba mchanga, aliyeshiriki kubeba tofali, aliyetoa fedha, aliyeshiriki kutafuta maji, aliyepiga simu kuwatafuta wafadhili, aliyepiga simu kuhamasisha upatikanaji wa msikiti huu. Tumuombe Mwenyezi Mungu sote tulioshiriki, basi ibada hii iwe ni ya kwenda kutufaa kesho akhera. Lakini nayo heshima kubwa kwa wageni wetu, wangeliweza kujenga na wakabaki kule kwao, lakini wakaona waje washiriki katika siku hii muhimu kabisa. Lakini maajabu makuu ambayo nimeyapata leo ni sadaka ya zawadi hii niliyoipata. Nawashukuru sana sana, na kushukuru sana Sheikh kwa ibada hii kubwa. Nami nikuthibitishie nitaitunza, nami nikuthibitishie nitaivaa kwenye shughuli zote muhimu kama ambavyo wewe ulitazamia. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu ayafanye maombi yako kabla ya kunikabidhi joo hili, basi maombi hayo yawe ni yenye kutimia leo na kesho insha Allah. Tuseme insha Allah. Ninawapongeza wananchi wa eneo hili. Nimekwisha sema Mafia na Rufiji ni kitu kimoja. Mimi nyumbani ni Rufiji, Ikwiriri, Mtanange kule. Lakini naamini kila nikimwangalia kila mmoja wenu hapa, ninaona sote sisi ni Warufiji. Wote ni Warufiji. Wote ni Warufiji. Sasa Rufiji ndio baba, si ndio jamani? Rufiji akazaliwa Mafia, Rufiji akazaliwa Kibiti na wilaya nyingine. Na msingi wa eneo hili nililolisema ni kwa sababu sisi sote historia yetu ni moja. Huu wote ni ukanda wa pwani ya kusini. Msingi wetu tulipotoka na mpaka leo ni ule ule, haujabadilika. Umebadilika mipaka tu, mipaka ya utawala kwamba hii ni wilaya ya Mafia, lakini letu lote ni jambo moja. Lote jambo moja. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru kwa mapokezi makubwa ambayo nimeyapata hapa Mafia. Ninajua kwamba nahitajika kufanya ziara hapa ili kuangalia miradi ya maendeleo inayotekelezwa, kuangalia changamoto mbalimbali zinazotukabili na kuweza kuzitatua. Kwa hiyo ni kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitarejea Mafia insha Allah, tuseme insha Allah, kwa ajili ya kufanya ziara.
na kukagua miradi mbalimbali, kukagua barabara zetu na kuweza kuona ni namna gani tunaweza kusaidia ujenzi wa barabara kiwango cha lami katika kisiwa chetu hiki cha Mafia, ujenzi wa shule mbalimbali pale kwenye uhitaji. Tutahakikisha tunajenga shule, na Mheshimiwa Mbunge nikuthibitishie, kama watoto wetu wanasafiri umbali mrefu, fedha hizo tunazo, serikali inayo fedha, ofisi yangu ina fedha ya kutosha kuhakikisha tumejenga shule karibu na wananchi ili watoto wetu wasisafiri umbali mrefu, kwa sababu swala la elimu limezungumzwa hapa na Mheshimiwa Mbunge. Tunaambiwa wahai wa kwanza kushuka ulikuwa ni aliagizwa Mtume wetu Muhammad kusoma, si ndio? Elimu yenyewe ndio hiyo hiyo inayozungumzwa. Aliambiwa ikra, soma, hata kama hujui kusoma, soma. Lakini pia tunaambiwa kuna aya zaidi ya 6 katika Qur'an ambazo zinazungumza kuhusu elimu. Zaidi ya 6 zinazungumza umuhimu wa elimu. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Mbunge nikuthibitishie, pale ambapo kuna changamoto za elimu tutahakikisha tumefika na tumezitatua. Na nipongeze sana mkoa kwa kufanya kazi nzuri, mkuu wa mkoa na kupongeza sana. Mafia sasa imeanza kuonekana, Mafia inafunguka. Hongereni sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, uongozi wa wilaya, mnafanya kazi nzuri sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa mujibu wa mafundisho yetu, mafundisho ya kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad, ametuhimiza Waislamu na hasa waumini tusimamie misikiti ambayo ndiyo nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tumehimizwa katika kuijenga na kushiriki katika ujenzi wa majengo haya ya Mwenyezi Mungu. Na dhamira ya ujenzi wa majengo haya ni dhamira iliyokusudiwa kwa mwanadamu. Tumeelekezwa katika kumcha Mwenyezi Mungu. Tumeletwa duniani kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu na si lingine. Mengine ni nyongeza tu ya ziada. Lakini wajibu wetu kama wanadamu ni kumcha Mwenyezi Mungu katika nyakati zote. Kwa hiyo niwapongeze. Historia ukiisikiliza unaona ni namna gani na wapi tulipotoka. Niwapongeze sana mashehe, shehe wa wilaya na viongozi wote kwa ujumla. Historia yetu ilianza mbali, miaka 10 sasa. Kila kinachokusanywa kinawekwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Ninawapongeza sana kwa kazi hii kubwa mlioifanya, na Mwenyezi Mungu atawalipa insha Allah. Awalipe heri nyingi kwa ajili ya msikiti huu na ibada nyingine mnazohamasisha katika jamii. Ninawashukuru sana. Lakini kabla sijaendelea, nichukue fursa hii kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenu. Nilipoanza safari hii nilikuwa Dodoma. Jana nimelala Dodoma. Lakini kwa umuhimu wa shughuli hii nikasema, nikawaambia wasaidizi wangu wanitafutie tiketi ya treni. Kwa hiyo nimetoka Dodoma alfajiri, na kwa sababu ya shughuli mbalimbali tunaendelea nazo hizi za uchaguzi, tunalazimika kutolala. Jana nadhani nimelala kama muda mrefu ni saa 1 tu, lakini leo nimeweza kufika hapa. Nimeingia asubuhi Dar es Salaam na nikaunganisha moja kwa moja kuja huku Mafia, na nilimwarifu Mheshimiwa Rais kwamba nitafika Mafia siku ya leo. Mheshimiwa Rais amenituma nitume salamu kwenu wana Mafia. Anawapongeza sana kwa jitihada hizi ambazo mmezifanya kwa ujumla kuhakikisha kwamba nyumba hii ya Mwenyezi Mungu imesimama na waumini wataitumia kwa ajili ya kufanya ibada. Hongereni sana wana Mafia. Mheshimiwa Rais anasema yuko pamoja nanyi na anawatakia kila la heri kwenye ibada hii adhimu. Lakini kila mmoja wetu mtakumbuka kuwa kisiwa hiki cha Mafia na ukanda wa Pwani ukijumuisha mikoa ya Tanga, Lindi, Mtwara,
Incoming voice call from Ninja on Simtigo.
ndipo dini yetu ya Kiislamu iliposhuka kutoka kwa wenzetu wa Arabu, iliingia katika ukanda huu wa Pwani. Na ndio sababu tunasema msingi wa dini yetu ulikuwa ni kabla ya ujio wa wakoloni, kwa sababu Nilipata fursa ya kupita mpaka Kilwa. Nimejionea majengo ambayo yalikuwepo katika nyakati za zamani kabisa kabla hata ujio wa wakoloni. Ilikuwepo misikiti iliyojengwa katika karne na karne ambayo ilikuja kabla wakoloni hawajaingia. Kwa hiyo nina imani kwamba ukanda wetu wa Pwani umepata bahati kubwa ambayo leo hii tunashuhudia wageni na wenzetu hawa kufika katika shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa msikiti huu muhimu kabisa. Ndugu zangu waumini, baada ya salamu za Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana taasisi ya Al Jazeera Islamic Center kwa mchango wake mkubwa ya ujenzi wa msikiti huu wa Ijumaa wa Utende. Naomba niwathibitishie, mmefanya jitihada kubwa ya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ninawapongeza sana na ninawaomba tanueni wigo wenu wa kuwasaidia ndugu zetu wa Mafia, tanueni wigo wenu wa kuwasaidia ndugu zetu wa mkoa wa Pwani na maeneo mengine yenye uhitaji. Mheshimiwa mbunge amesema hapa kwamba upo msikiti wa zamani na wenyewe ungehitaji marekebisho, lakini na mimi nisisite kuwakaribisha Rufiji. Tunao msikiti wetu wa Ikwiriri pale mnaofahamu, karibuni ili angalau inshallah na sisi tunukie marashi kama haya ya Mafia, manake msikiti huu ni mzuri kweli kweli. Lakini kwa jitihada hii na kazi kubwa ambayo mmeifanya katika msikiti huu, nami niwaahidi wana Mafia, kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa, ninaomba mridhie msikiti huu nihudumie mimi mwenyewe kwa kipindi cha miezi 6. Ninaomba mridhie angalau miezi 6 niweze kuhudumia kwa shughuli ya umeme na shughuli nyingine. Nina imani Mheshimiwa, msikiti huu una baraka za kila mmoja wetu, una baraka za waumini, una baraka za wale wote wanaoishi katika maeneo haya, wakazi. Amesema Mheshimiwa mbunge, msikiti huu ni mzuri, lakini lazima tutambue kwamba unapojenga msikiti, Mwenyezi Mungu anasogeza mtihani mbele yetu. Msikiti ni jambo moja, ujenzi wake. Ukishajengwa msikiti, Mwenyezi Mungu sasa anatusogezea mtihani. Tuna msikiti mzuri na waumini hawaonekani. Sasa huu ni mtihani, na ni heri tusingeomba tujengewe msikiti. Kama tumeomba wenyewe msikiti umepatikana, alafu hatuonekani kwenye nyumba hii ya Mwenyezi Mungu, pengine baada ya wiki mbili, wiki tatu. Kwa hiyo tutakuwa na mtihani mkubwa ambao mimi na ninyi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba msikiti huu katika nyakati zote, ametuambia mwakilishi wa shehe wa wilaya kwamba hakuna udhuru kwa wanaume. Wanaume wote tumeagizwa twende misikitini, hakuna udhuru. Kwa hiyo tuwaombe wale wenyeji wa maeneo haya, tutakuwa na ya kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu kesho, iwapo msikiti huu tutaukimbia, iwapo msikiti huu hatutaujaza kama ambavyo leo tumejumuika pamoja. Kwa hiyo niwaombe na niwakumbushe kumcha Mwenyezi Mungu na kujitokeza kwa pamoja kushiriki ibada hii katika msikiti wetu huu. Kwa hiyo tuutumie msikiti huu bila kuleta itilafu baina ya viongozi na waumini, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Msikiti ni kiungo katika kuendesha, msikiti ni kiungo katika kuhifadhi na kuirithisha mifumo adilifu ya maisha kwenye jamii. Hivyo tunu za msikiti zizingatiwe na kufuata vyema ili ibada za waumini ziwe ni zenye kukubalika. Uongozi imara na umahiri uwekwe na uwe na hamasa kwa Waislamu wote kuja kufanya ibada na kupata manufaa duniani na kesho ahera kupitia msikiti huu mkuu wa Ijumaa wa Utende. Tuseme insha Allah. Ndugu waumini, mtakumbuka kuwa pia Mtume wetu Muhammad Baada ya kupokewa na Answar, amezungumza hapa kaimu shehe wa wilaya kule Madina, alipopokewa kwa heshima na alifikia katika kitongoji cha Kuba na kufikia kwa mkuu wa kabila la Bani Amri ibn Auf kwenye viunga vya mji wa Madina Munawwara mwaka wa 13 tangu apewe utume. Mtume wetu Muhammad aliagizwa na kuelekezwa kuanza ujenzi wa msikiti, na kwa wale waliopata bahati ya kufika Madina mtakubaliana nami kwamba msikiti au Masjid Kuba ni moja ya misikiti ambayo imepewa hadhi kubwa sana katika dini yetu ya Kiislamu. Ni msikiti wa kwanza katika Uislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja na kuusifia kwenye Qur'an aya 9 mpaka 108. Msikiti uliojengwa juu ya msingi wa kumcha Mwenyezi Mungu tangu siku ya kwanza mtume wetu Muhammad kufika Madina. Hapa mkazo umewekwa katika kujenga misikiti, na pongezi hizi nimekushazitoa kwa kila mmoja wetu aliyeshiriki katika shughuli hii. Yako mambo ambayo niwaombe kuyaelekeza au kuwaasa. Jambo la kwanza, msikiti huu mkuu wa Ijumaa uwe kiingizo cha kumtakasa Mwenyezi Mungu mtukufu na kudumisha sunna za bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mahsusi kuainishwa kwa sala za Ijumaa ziwe zinasaliwa hapa. Ni vyema uwekewe vyanzo maalum na endelevu vya mapato ili kuweza kutunza majengo haya, kuweza kutoa huduma nadhifu na za kiwango cha kuridhisha, na muhimu zaidi, uendeshaji wake uwe ni uendeshaji madhubuti. Wadhamini wa msikiti wabuni utaratibu wa kufanya utafiti na maendeleo ya misikiti na kuanzisha taasisi chini yake za elimu na mafunzo kwa vijana wa kike na wa kiume, watu wazima, na kujenga mawasiliano na mahusiano na misikiti mingine ili kubadilishana maarifa ya dini na maendeleo ya kiuchumi, kimazingira, kiteknolojia na kijamii yanayolenga kuendeleza jamii inayonufaika na uwepo wa msikiti huu. Uongozi wa msikiti uimarishe darasa kwa watoto, uimarishe darasa kwa vijana, watu wazima na hususan walimu wa madrasa ili kujenga chemchem ya maarifa sahihi ya dini ya Kiislamu bila ya kujenga sura ya wanaharakati na kuleta mtafaruku baina yake na misikiti iliyopo iliyoshamiri na kusimamiwa vyema na mashehe walioanzisha na waliotangulia mbele ya haki na waliopo insha Allah. Msikiti usimamiwe kwa maudhui ya kuiweka jamii inayozunguka kukumbushana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata kitabu chake cha Qur'an takatifu pamoja na kufuata mafunzo aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad, kutakabali mfumo na mwenendo wa maisha yake akiwa kiongozi wetu wa Waislamu. Wadhamini na uongozi wa msikiti ujiongeze na kuwa na ubunifu, kukemea na kuwa ni walinzi katika kukabiliana na changamoto za mwingiliano wa mila na desturi, hujuma, udhalilishaji, utengano, uchumi, upashanaji habari, habari chonganishi na zisizo na ukweli, chuki na uhasama, mihemko na kutoaminiana, ambako kutaathiri msingi mzima wa uwepo wa msikiti huu. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, nchi yetu haina dini. Wananchi wake ni waumini wa dini mbalimbali Kulingana na nyakati tulizo nazo za upotoshaji wa habari, sote Waislamu wa msikiti wa Mafia, Utengule, mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla, tutafakari vyema.